Kwenye kongamano lile kwenye kaunti ya Makueni la ugatuzi. Kufuatia athari za mabadiliko ya hali ya anga zinazoshuhudiwa humu nchini kama vile kiangazi, serikali ya kaunti ya Taita Taveta kupitia idara ya mazingira kwa ushirikiano na washikadau wengine imeanzisha mchakato wa kubuni sheria ya kusaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Haya yakijiri huku mamia ya wafugaji kaunti hiyo wakikadiria hasara ya kupoteza mifugo wao kwa kukosa maji na lishe.
Mwanahabari wetu Hezron Kimari anaarifu zaidi.
Athari za mabadiliko ya hali ya anga zinazoshuhudiwa hivi sasa katika taifa la Kenya, serikali ya kaunti ya Taita Taveta kupitia Wizara ya Mazingira wameanzisha mchakato mzima wa kuweza kutengeza sheria ambayo wanasema ndio itakayokuwa suluhisho la kudumu katika baadhi tu ya zile athari ambazo zinashuhudiwa hivi sasa katika kaunti hii ya Taita Taveta. Na nitakuwa nazungumza na baadhi ya wawakilishi wa wizara hiyo ama idara hiyo waweze kutuelezea kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinazungumziwa katika sheria hiyo.
Asante sana Bwana Kimari. Ni shukrani kwa fursa hii kama county government. Mimi majina ni John Mlamba, ndi director ama msimamizi wa kitengo cha climate change na mazingira katika kaunti ya Taita Taveta. Na ni kweli vile umetangulia kusema ni kwamba tumekuwa na changamoto kubwa sana ya masuala ya climate change. And kama county government, what we are trying to do at the moment is to set up systems and structures ambazo zitatuwezesha kuwa na mwongozo wa kutatua matatizo haya. Na moja ya yale mambo ambayo tunafanya kama kaunti sahihi ni kutunga sheria ya county climate change bill. Tayari tuko na bill ambayo tumeketi chini na wabunge wa kaunti tukajaribu kwenda through hiyo kamati ambayo inahusika na masuala ya climate change. Kwa hivyo tulikuwa na wao, tunatarajia sasa kuwa na kamati, I mean the full house pia nao tuwa take through so that tuweze kuiharakisha. Maana kusema kweli sheria hii nafikiri imechukua muda, maana sheria ya taifa ilitungwa 2016. Sasa unaona hapa tuko 2021, bado counties zingine nyingi pamoja na yetu hazijatekeleza sheria hiyo. Kwa hivyo in the meantime I'm glad because tuko na support ya county assembly na we hope to have the bill passed towards the end of the year so that next year at least tutaanza kuimplement. So I think ile approach ambayo nafikiri the bill is going to take ni kuhusisha mwananchi ambaye anahusika pale mashinani kabisa. So we are actually setting up structures from the ward level. Kuna planning itakuwa inafanywa katika ward level. So we have already started establishing ward planning, climate change planning committees ambao ni wananchi wenyewe, because we believe ile effect ya climate change is felt by the grassroots people, people at the grassroots, sio sisi kwa maofisi hapa. So we cannot sit in the office here and pretend to be coming up with solutions kwa mwananchi, bali tunaambia tutajenga capacity za wananchi waweze kutambua haya matatizo na pia waweze kupropose solutions zao wenyewe. Then what the county government will do, in the county bill we have set up a county climate change fund kwa mujibu wa sheria ile ya kitaifa. So the county climate change fund imekuwa ring fenced so that the money coming for climate change mitigation yote inaingia pale. Kwa hivyo there is no way hata hiyo pesa inaweza pelekwa itumike kwa matumizi mengine. Itakuwa kazi yake kubwa ni ku come up with adaptation measures za kuweza angalau kurahisisha maisha ya wananchi.
Je, unafikiria sheria hii imekuja wakati wake ama imechelewa vile, na unafikiria itakuwa inasuluhisha sehemu gani hasa katika kaunti ya Taita Taveta?
Wacha niseme kwanza, jina langu mimi ni Esther Mwanyumba na mimi ndio waziri wa maji na mazingira. Kwanza kabisa nataka kusema sheria hii imekuja kwa wakati mwafaka ambayo sisi kama county tunafaa kuweza kutekeleza mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kutusaidia katika hali ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo katika county government, kama vile mwenzangu alivyosema director, hii sheria imeangazia mambo mengi ambayo as a county tunataka kufanya. Number one, nataka kusema as a county nataka kushukuru sana partners ambao wamekuwa karibu na sisi Like GIZ, UNDP, NDMA wamekuja karibu sana na sisi kuhamasisha wananchi, especially kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa. Haya ni mambo ambayo sisi wenyewe tunayajua kama county, lakini kuna ile capacity ambayo hatuna ili kuweza kutekeleza mambo mengine kama haya. Nikitoa mfano wa NDMA. NDMA sahii wameenda kwenye wodi 6 kwenye kaunti hii. Na kile ambacho NDMA wanasaidia kaunti kufanya ni ile tunaita vulnerability and capacity assessment ya wards. As a county tuko na ile capacity. Mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa, kwa mfano, sehemu kubwa sana ya Taita Taveta iko kwenye ASAL areas, hizi nyanda za chini. So unakuta sana sana pale chini ni ukame mkubwa. So hiyo ndio impact kubwa ya climate change nyanda za chini. So wanataka kuona katika hizo ward ziko mahali hapo ni vipi wako na capacity hiyo vulnerability, how much are they vulnerable, na je wako na hiyo capacity? Na from there NDMA wameweza kuhakikisha wametoa milioni 6 kwa kila ward, hizo ward 6 ambazo tumeanza nazo, ili kuhakikisha ya kuwa wameleta miradi ya kuweza kusaidia hiyo kaunti nayo.
Pengine tukimalizia kwa sababu ya muda, sheria hii mnafikiria baada ya katika kipindi cha muda gani mnaona pengine itaanza kutumika kikamilifu?
Hii sheria kwa mtazamo wetu kama kaunti tunatazamia huu mwezi ujao tutaenda kumalizia hiyo policy iweze kuwekwa kidole na governor, iwe sheria sasa, act. Kutoka hapo pia as a department tumejipanga tuweze kutengeza zile regulations za kutusaidia kuweza kuimplement yale mambo ambayo yako kwa act. So Mungu akitujalia by January, February, tunaomba Mungu hii act iweze kutumika pamoja na hizo regulations ambazo tunatengeza. Maana hizo regulations ndio zitaweza kutusaidia kusema katika hiki kipengele cha bill ama cha hiki sheria ni vipi county inaweza kuendeleza. Kwa hivyo hayo ndio tunaweza kufanya kama county government, na tukiwa serikali ya county tunajua athari za mabadiliko ya hali ya hewa ni kubwa sana. Kukinyesha mvua, maporomoko. Saa hii ni ukame. Na hii pia imechangia mambo ya human wildlife conflict. Wizara hii ya maji kwanza imeathirika sana. Wanyama wanaenda kutafuta maji, wanapigana na wanadamu. Saa hii as a county, tuseme tanks nyingi sana zimeharibiwa na ndovu, na ni maji wanatafuta. Effects of climate change, maana wanapokosa kule ndani wanatoka nje kupigana na wananchi. Kwa hivyo kama county government, wacha niseme tuko tayari and we are committed kuhakikisha ya kuwa tumepambana na haya mambo. Kile ninaomba tu kulingana na there are those Glasgow COP26 ile imemalizika juzi, kuna resolutions ambazo wameweza kuja nazo, na mojawapo ni hizi nchi ambazo zimeendelea ziweze kusaidia hizi nchi zingine ziweze kupata resources, kwa sababu kusema ukweli impact ya climate change ni kubwa sana na inahitaji resources. Nazidi kusisitiza ya kuwa kulingana na yale maagizo walitoa juzi kwa COP26, hizi countries ambazo zimeendelea sana ziweze kutusaidia, Kenya ikiwa mmoja wa ile countries ambazo zinafaa kusaidiwa ili tupate resources za kutosha kufanya hizo mitigations za climate change.
Na kama ulivyosikia, huyo alikuwa ni waziri wa masuala ya mazingira katika kaunti hii ya Taita Taveta akizungumzia jinsi ambavyo wameweza kujipanga kama serikali ya kaunti, mikakati ambayo wameweka hasa kuhusiana na swala zima la kuunda sheria ambao wanasema itakuwa ndio suluhisho la kudumu kwa athari ambazo zinashuhudiwa hivi sasa katika kaunti hii ya Taita Taveta ambazo zinalinganishwa na masuala ya mabadiliko ya hali ya anga. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari kutoka maeneo hayo ya Taita Taveta katika mji ule wa Voi. Tukirudi hapa sasa hivi tuelekea hadi katika kaunti ya Samburu ambapo tukisalia kwenye suala la ukame nchini, wanawake wakongwe na watoto ni miongoni mwa walioathirika zaidi na baa la njaa linalokumba maeneo mengi ya kaunti ya Samburu kufuatia hali ya kiangazi.
Mbunge wa Samburu North Alois Lentoimaga anaitaka serikali ya kitaifa kusambaza maji na chakula cha msaada pamoja na kuanzisha mpango wa pesa kwa waathiriwa wa njaa kaunti hii.
Wakazi wanasema wanalazimika kunywa maji machafu kwani visima vyote vimekauka.
Aidha, mifugo wanaendelea kufariki huku Lentoimaga akisema serikali inafaa kuanza kununua mifugo waliosalia kuepusha hasara zaidi.
Hatuna maji, tunakunywa maji ya chumvi ambaye ukikunywa siku moja hivi hauwezi kojoa kwa muda mpaka unapelekwa hospitali. Huku tuko na shida, njaa. Hii matunda ndo watoto wanakula, na ni matunda ambaye haipatii mtoto afya. Mtoto akikula anaendelea tu kuwa na tumbo peke yake, lakini hana nguvu. Sasa tunaomba msaada kwa serikali. Serikali wasipokuja, wasipotusaidia, huku tutakufa.
Tunaomba watu wetu, wafadhili pamoja na serikali wa repair boreholes pia, watoe pesa ya mafuta ya magari ya water boosters, wa repair pia water boosters ambaye zimekuwa grounded, ndio watu wapate maji ya kutosha na chakula pia. Supplementary feeding pia ni muhimu sana kwa watoto wadogo na wazee. Tunataka serikali ichukue hatua haraka. Hata offtake, wanyama wengi wetu sasa hakuna market na siko wako emaciated. Market zetu sell yards hakuna wanunuzi, kama wako wachache wananunua kwa bei ya chini sana.
Na mtazamaji, kumbuka swala la kiangazi na ukame limekuwa swala nyeti sana ndani ya takriban zaidi ya miaka miwili, takriban miaka miwili hivi Kenya imekuwa ikishuhudia kiangazi kwenye maeneo tofauti tofauti, na ndio swala ambalo linajadiliwa kwenye kongamano la ugatuzi kwenye kaunti ya Makueni.
Naam.
Yeri.
Naam, kweli kabisa ni swala zito ambalo linaendelea kuathiri taifa hili katika takriban kaunti 13 zikipambana na hali ama athari za ukame. Wakati huo huo, serikali inafuatilia kwa makini hali ya chakula nchini kufuatia kiangazi kinachoshuhudiwa maeneo kadhaa nchini.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Kilimo Ann Nyaga amesema kiangazi kinachoshuhudiwa nchini ni kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, na serikali tayari imeweka mikakati ya kuwasaidia waathiriwa kama kuanzisha mpango wa kununua mifugo maeneo yaliyoathirika.
Aidha, kaunti 24 zimenufaika na mpango wa kuongeza uzalishaji wa chakula kwa kusambaziwa mbegu za mazao yanayoweza kustahimili hali mbaya ya anga.
We're talking about drought resilient kind of seeds options that should be there for farmers, because we'll find that some specific areas will need, when they receive little rainfall, then it would only be prudent for a farmer to be guided to make an informed choice so that they can also choose drought-resistant seeds so that at least the little rainfall that is there can then be able to support the growth of these particular crops.
I want to develop a product whereby once the product is developed, it has met all the standards required. I shall now cascade the same information to our farmers and most of the youths who are jobless. For example, in the area of value addition, we can have the youths use the Irish potatoes as a key raw material, whereby they use it to fortify, for fortification.
After I got this scholarship, which really changed or improved my career, I have been able to interact with farmers more than I was able to do before. For now, it has been possible to be engaged in consultancies that could not be the case when I did not have this kind of qualifications that I have.
Na mtazamaji, kidogo tukilipa kiso.